Mtazamaji, tuachane na hayo, kuna mengine yanayozua maafa zaidi katika maeneo mbalimbali. Takriban watu 4500 katika kaunti ndogo ya Nyando, kaunti ya Kisumu, wamelazimika kukimbia makazi yao baada ya mto Nyando kuvunja kingo zake. Kulingana na kaimu kamishna wa kaunti ya Kisumu Hussein Alanson Hussein, mvua kubwa inaonyesha kwa sasa imesababisha mto huo kufurika na hatimaye maji kuingia katika nyumba za wakazi. Maeneo yaliyoathirika zaidi ni Kakola, ambako familia zilizoathiriwa zimetafuta hifadhi katika kituo cha uokoaji. Serikali imewataka wakazi kuondoka mara moja katika maeneo yaliyofurika, huku viwango vya maji vikiendelea kupanda na kupanda hata zaidi. Familia zilizoathiriwa zinahitaji msaada wa haraka wa chakula na bidhaa zingine kama vile malazi na huduma za matibabu.
Naomba serikali kuu kama inawezekana, juu hii shida imekuwa nayo mweka na mikaka, hii si mara ya kwanza. Nilikuwa naomba kama ile hii flood inaweza kuwa controlled, kama ile Koru Dam inaweza jengwa ili tuwe na suluhisho ya hii shida inatukumba.
Na mtazamaji, katika taarifa inayofungamana na